Afisa habari wa Young Africans, Ally Kamwe, atupa dongo kwa watani. Raha ya ubingwa ni tamu, lakini raha ya ubingwa mbele ya mahasimu ni zaidi ya sherehe ya kawaida. Leo Jangwani paligeuka kama tamasha la furaha. Mashabiki, viongozi na wapenzi wa Young Africans walijimwaga kwa shangwe kufuatia kutwaa kwa mara ya tano mfululizo taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Miongoni mwa waliokuwa mstari wa mbele kufikisha ujumbe mzito na wa furaha ni afisa habari wa Yanga, Ally Kamwe, ambaye kwa bashasha kubwa alilishukuru taifa la wanayanga na kumwanga maneno ya furaha kwa staili ya kipekee kabisa. Alisema, "Kwanza tunashukuru kuchukua kombe mfululizo," alisema kwa bashasha. "Lakini sio kuchukua kombe tu, tumelichukua mbele ya Makolo. Hapo ndio raha inazidi." Kamwe aliendelea kufunguka bila breki. "Sisi kama Young Africans furaha yetu ni mambo mawili tu, kuona Makolo FC wanateseka na wanakosa ubingwa. Hii ndio furaha ya Yanga. Ndio maana leo tumekusanyika hapa Jangwani kusherekea kwa nguvu." Lakini kauli iliyoamsha vicheko, furaha na kuenea mitandaoni ni hii: "Leo ni siku ya kipekee. Supu tunayokunywa leo ni tofauti na zile zote tulizowahi kunywa. Maana leo tumemchinja mnyama simba. Kwa hiyo wanaopenda kula nyama ya simba wasikose. Supa hiko Jangwani, karibuni." Hii ni furaha ya mashabiki, ni tamu ya ushindi, ni stori ya ubabe wa soka Tanzania. Yanga wanaandika historia na maneno ya Kamwe yanazidi kuongeza ladha ya shangwe. Usikose, endelea kufuatilia burudani na matukio ya kusisimua kupitia Momed TV. Gusa neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zote kali kutoka ndani na nje ya nchi.